Bongo Trendy TV.
Yes, of course tuko na Bibi Anna. Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Shuko poa.
Habari za mwaka?
Mimi mwaka kwangu mzuri.
Masi. Nipo poa.
Mwaka unaonaje, wa moto au wa baridi?
Mwa baridi kanivusha vizuri sana Godi. Hana shida na mimi. Nawapenda wajukuu zangu wote kwa sababu yeye amenipenda kunivusha na mimi nawapenda wote naokutana nao.
Sema watu wanasemaga kwamba Bibi Anna kwenye tamthilia na live watakuwa ni mtu mmoja tu maisha yake.
Live.
Yaani kwamba utakuwa ni mtu mmoja ni kwenye unapoigiza kule na ukiwa live, kwamba vile vituko tunavyoviona kule lile gubu ndio tunalo live. Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Mimi napenda sana kucheka na wajukuu na wachamba saa nyingine na wanafurahisha na saa nyingine wananing'onga, lakini mimi niko poa tu.
Lakini tuna gubu.
Gubu lazima. Nina visa alafu nina gubu.
Hiyo hata kwenye maisha ya kawaida ipo.
Maisha kawaida, hapo hata nyumbani wananijua. Ndio maana nimepata uzoefu.
So watu ambao wanakujua na kwenye tamthilia wanasema ndio yule yule ambaye tunaye nyumbani.
Tena wanasema sawa sawa. Tena wengine wakiniona njiani wananifurahia sana. Kwa kweli ni furaha.
Sasa watu wanauliza, wengine wanatamani kujua uliingiaje ingiaje Jua Kali.
Jua Kali mimi nimeingia, amenitafuta Lamata. Amenitafuta akanipata, akanambia bibi nataka uigize kwenye Jua Kali. Amenipa interview, nimefaulu. Ndio nikawa naye mpaka sasa hivi. Tuko pamoja kabisa.
Labda kuna zile changamoto zozote za kukushawishi, labda ulikuwa hauko tayari kipindi hicho kwa katika tamthilia.
Aliponiambia tu mimi nilikuwa niko tayari kwa sababu napenda sana kuigiza. Lakini na Mungu naye kanivutia mtoto, binti kanichukua. Kwa kweli sasa hivi niko poa kabisa.
So Bibi Anna wa miaka miwili nyuma tofauti na Jua Kali na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti sana, tena wananiheshimu watu kabisa. Wananipenda kwa kweli. Nimeshukuru kama watoto wamenipenda kiasi hicho.
Nikikupa nafasi ya kumzungumzia Lamata kwa namna tatu, namzungumziaje Lamata?
Lamata kwa kweli namzungumzia ni dada mmoja ambaye amenichagua. Mimi nimesema Mungu amemuona. Kaambia mchague yule bibi uwe nayo. Kwa kweli aliponichukua na mpaka sasa tunaenda vizuri, haninyanyasa hata kidogo yule mtoto. Ananipenda mpaka najiona kama kweli sasa hivi ndo kwanza kama nimezaliwa. Kabisa kabisa, kwa sababu mtu akikuenzi kiasi kile si rahisi. Sikukuu ikifika na kununulia nguo, sikukuu ikifika nakupa hela matumizi nyumbani, nani anafanya dunia namna hii? Nikasema kweli niko katika na mtoto Jua Kali. Ananipenda vibaya, hata namuombea kila siku.
Sawa. Waigizaji wenzako tunafahamu kwamba hii inakuwa ni safari yako kubwa kabisa kwenye historia. Waigizaji wenzako ilikuwaje kwaje mara kwanza wakati wanaingia katika form na wewe?
Kwa kweli nilipokuwa naingia siwezi kujua mioyo yao, lakini kwa usoni na matendo yao nimeona yamekwenda vizuri, wananipenda tu. Lakini mpaka sasa hivi bado wananipenda, lakini moyo wao siujui, lakini bado napendwa wote na kameramena wote wamenipenda.
Watu wengine wanalalamika kwamba bibi, mbona unamwandama Romy, Romy Johnson, why?
Section niliyopanga ndio vile, lazima niambiwe vile na Lamata. Si unajua kipaji. Lamata amenipa kipaji kimoja kikubwa, kwa hivyo Rob Johnson namwandama vibaya mno. Na ndivyo nilivyoambiwa ni mwandami zaidi ya hapo. Ndipo section ilivyonipangia. Lakini napenda wote wajukuu zangu pamoja na Frank.
Hivyo nafikiri character ambayo anaigiza Romy Johnson ambaye ni kaka na Diamond, kuna watu wanapitia maisha yale kweli.
Kuna watu wanapitia. Uwe na imani kama watu wanapitia maisha yale. Ndio maana nikamfanyia kama vile namuona, mpaka nikamwambia siku moja alicheza na nani na Naila, nikamwambia mwanangu, wewe jukuu wangu, wewe kwa kuogea tu utambulia kuona. Tulicheka sana. Kwa kweli amenikubali. Johnson amemkubali.
Una talanta yako,
Sina. Sina.
una kipaji chako, Romy Johnson pia ame appreciate.
Johnson tena mimi nampenda kwa sababu yuko sharp kwenye kazi. Hana matatizo. Hana kabisa, yuko pamoja na Frank. Ni wajukuu zangu, mimi ni mamake profesa. Lakini kwa kweli nafurahia sana maisha yale. Kwa kweli watoto wako vizuri. Sijui mbele tunakokwenda.
Hivi ni kweli kwamba kuna wanaume wapogo tu hawaonyeshi dalili zozote, labda mtoto anakuelewa, mtoto wa kike aoneshe ule ulijali wako? Ni kweli ipo hii?
Wengi sana. Si ndio maana nikawaambia hivi kopo la kuogea tu. Nakwambia linaambulia kuona. Watu wengine wanagusa gusa tu lakini hawana mpango. Hii imo. Vijana mpo wengi sana tabia namna hii, mko wengi sana.
Hawasimami kwenye wanaume.
Wanakuwa na mambo yao ya kuzunguka zunguka tu, lakini hawapo kama hawapo kabisa. Wapo. Ndio maana nikamwambia Rob Johnson, wewe uko pa kuogea bwana. Unaona? Unaambia kuona. Si unamwona kwa tamthilia yake anavyocheza na Naira. Sasa pana nini pale? Hamna kitu.
Na vijana wengine wapo kama hamna kitu, mtoto anakuelewa hapo una doa.
Lakini unaachia ngazi. Mimi wengi tena wengi mimi ninao nyumbani nawafundisha vizuri tu.
Bwana, mwanamke aache kizembezembe.
Zembe zembe bwana, wewe mwenyewe tu. Nawaelewa nao wananielewa.
Sawa. Hebu tuzungumzie hapa kwenye mahusiano. Kwenye dunia sasa hivi ya mahusiano ambayo tunaishi, wanaamini mapenzi ni kufanya mapenzi kitendo zaidi, lakini hawaamini kwamba mapenzi ni care, kumjali mtu, kumheshimu. Bibi, unaamini kitu gani katika mahusiano sasa hivi?
Mimi toka siku zote nawaeleza hata wadugu zangu kama kumpenda mwanaume sio mapenzi tu. Jali anachokueleza, jali maisha yake, jali anavyokupa amri zake, acha tamaa. Lakini nyinyi sasa tamaa, ukikuta noti ya shilingi 20,000 pa kuiweka huna nini sasa, alafu unaachiwa 5,000, jali 5,000 ile. Naona
Malizia dakika 3.
hii najua, ila hawaelewi. Ndio maana unakuwa wanahangaika, hawana pa kushika. Hawana, wanahangaika, hawana pa kushika.
Sema sio wanalalamika wanawake wengi siku hizi wanapenda pesa bibi.
Sasa hili ndio hatuendi, ndio maana nyinyi wakina baba mnashindwa kuoa kwa sababu hawakuwekeni wazi, hamjielewi. Manake kile unayemuona unamuona yule yule, sasa mnazidi kuchelewa. No, ni bahati sana ukipata mwanamke kama anakuelewa, ng'ang'anie sana sana kabisa.
Rudia tena hapa bibi, umesema? Ukipata mwanamke?
Anayekuelewa yani mng'ang'anie sana tena umuone kama nani sijui. Sio wengi wanaelewa wanaume sasa hivi. Wengi.
Mimi nataka nijue wewe msanii gani wa muziki wa Bongo Flava nyimbo zake zinakuvutia sana?
Ni Bongo Flava kwa kweli mimi ni mama, ni bibi, lakini Bongo Flava ukinieleza mimi nampenda zaidi. Yule kaka anayesema nini, anaimba nyimbo yake anasemaje? Anasema wache nilibata hapa nyuma nishaumiza. Nani yule?
Nilipata nyuma shaumizwa.
Wache nilibata hapa nyuma nishaumiza.
Marioo pia tamu.
Ndo maana yake. Ndo maana yake. Nampenda sana. Akiimba yule kijana ananisuuza kabisa. Nikasema lo, alafu na kidogo anakuja na yule bwana Konde.
Na Konde Boy.
Konde Boy mimi anavyoingia tu, anavyocheka, anavyosema jeshi, mimi ameniua.
Hebu kwa kama Konde Boy. Jeshi.
Jeshi.
Tukoe kidogo.
Jeshi. Napenda sana, napenda sana.
Tisha sana.
Natamani nimuone live lakini namtafuta.
Konde Boy.
Nimtafute nimuone, ambaye nakupenda.
Ukutana naye Konde Boy utamwambia nini hapo?
Hapa kuna bwana mimi nitamwambia tu nakupenda jinsi unavyokoa na kusema jeshi. Yaani ninavyoleo nakuona live moyo wangu unafurahi. Yupo kwani?
Konde Boy? Unafika, inabidi umwambie Lamata. Lamata na Konde ni washikaji.
Nitamwambia siku moja nitaonana naye.
Okay, bana bibi, na nafikiri chakula tayari. Basi cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakufuatilia kila kukicha hapa Bibi Anna.
Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki, mzidi kuniona leo hata kesho.
Jamani, Lamata amefanya kazi kubwa sana kama tunavyoona, tuna dada, tuna mama, tuna bibi na wote wanaopiga mwingi. Karibu hapa bibi yangu.
Asante.
Hapa, sogea hapa kidogo ili waandishi waweze kupata. Basi wasalimie, alafu tuambie machache kuhusiana na safari yako ya Jua Kali.
Jamani, Bwana Yesu kwanza asifiwe.
Amen.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Bibi Anna, kwa jina langu kabisa naitwa Angel Pius Magoa. Ninapenda sana hata kusimama hapa kwa kweli, mimi nasimama kwa uwezo wa Mungu hapa, lakini sijui nasimamaje hapa. Jamani, Lamata ananifanyaje mimi mpaka nasimama kwenye umma namna hii jamani? Ninashukuru sana kwa kweli, nina furaha mno. Lamata amenifanya kama mtoto mdogo. Mimi ni mkikongwe, lakini amenifanya kama msichana wa darasa 2 au la 3. Nashukuru Lamata, Mungu akubariki sana.
Oh.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa
Asante sana bibi. Lamata, mje utupokelee bibi. Oh. Asante sana bibi. Hongera Lamata, hongera mno. Hongera sana sana sana. Na Mungu aendelee.
Bongo Trendy TV.